Si tuingie sasa kwenye kuanza kuitengeneza sasa, si ndio? Haya, sasa hiyo kilo moja yako hiyo ya ngano ambayo tumeisema, unaichukua kama ilivyo, unaweka kwenye kile chombo sasa ambao umeandaa, kama ni sufuria, kama nini, ile ya kuchanganyia, ndio tunasema container la kwanza. Unaichanganya, unaigongea mayai yale mayai 16 yote nka unayagonga mle. Hapo tunaanza sasa kuchanganya zaidi ya zege hapo. Unakuja unachukua ile Blue Band, tumesema ni gramu 1000. Ina maana 500 ile kopo la kwanza unalikomba lote unatupia mle. Na lile la pili. Naam. Mwanzo tumesema hivi, ile kilo moja ile ya ngano ambao haijafanywa kitu chochote, unachukua unaweka kwenye, kama ni sufuria ambayo umeandaa na ile container yako ambayo umeiandaa, inaweza ikawa sufuria au labda au gudulia au kitu chochote ambacho unaamua sasa kwamba nitaweka humu nianze kuchanganya. Kwa hiyo hiyo kilo yako moja unaiweka, unachukua yale mayai 16 unayagonga yote mle. Tuko pamoja eh? Ukishagonga hayo mayai hapo hujaanza kuchanganya. Unachukua ile Blue Band ambayo tumesema unaitupia yote. Kama kopo lako la 500 lile gramu weka, na lile la pili weka. Kama utapata ile kopo la gramu 1000, sidhani kama yapo ya hivyo, weka yote. Kama Blue Band hamna, tumesema ile cream ya maziwa, ile cream upate gramu 1000 ambayo ni kilo moja. Yaani uengue yale maziwa yale, usichukue yale maji. Ndio maana tumesema kwamba tunaanzia Blue Band. Kama huna Blue Band, chukua yale maziwa. Sasa sijui kama ile cream utaipata ya kutosha mpaka ikamilike hapa. Si tuko pamoja hapo? Kwa hiyo tudili sana kwenye Blue Band kwanza. Hizi zingine sasa kama umekosa bata, si siagi, inaweza ikatuchanganya. Tuzungumzie hii Blue Band. Alafu unachukua hiyo baking powder yako ambayo ni gramu 20, unaweka mle. Alafu unakuja yale mayai mawili usiyachanganye mle. Kwa sababu hapo tukitoka kwenye sukari, si kuna sukari sasa robo kilo inayofuata hapo. Chukua ile robo kilo yote dumbukiza mle. Hapo sasa ni bado hujaanza kuchanganya. Sasa baada ya kuchukua vyote hivyo, chukua sasa vanilla. Unaona kuna vitu niviruka eh? Wire whisk nimeiruka hapo, hiyo syringe nimeiruka na hiyo tini nimeiruka. Tunaingia kwenye vanilla. Chukua ile vanilla weka pale. Sasa basi, kama hauna vanilla, tumesema mbadala yake nini? Malimao. Kwangua yale maganda ya juu. Usije ukakosea ukaweka yale maji kwenye keki, umeua bendi. Yaani yale maji ya limao ukikamulia mle, sio keki tena. Yaani sawa na supu umeiweka binzari. Inakuwa issue. Kama hauna vanilla, chukua yale malimao kwangua. Kwangua. Tumesema vanilla ni kiasi gani? Uliuliza mkuu. Tumesema kiasi gani limao na ni vanilla? Gramu 50. Kumbe hesabu yake inakujaje? Kama umekosa vanilla hiyo gramu 50, kwangua zile limao. Kwa sababu niweze kuambia limao mbili kumbe ikawa ndogo. Wewe chukua malimao ya kutosha. Kwangua yale maganda upate kiwango kile kile ambacho ungekuwa na vanilla, gramu 50. Tupia mle yale maganda. Ndio uone vitu ambavyo tunavyo, kumbe wenzetu wanatuzunguka tu. Wenyewe waliona kwamba kila siku uchume malimao ukwangue maganda ni usumbufu, wakatengeneza vanilla. Ni vitu vingi sana tumekuja kujifunza kwamba tunavyo hapa hapa, lakini wanatupiga chenga. Haya, ukishamaliza hapo, hiyo vanilla umeshaweka au hayo maganda ya limao, hiyo food color achana nayo kwanza. Food color huwa kuna vitu viwili. Ukiamua ichanganye mle utapata keki upande huu yani unaweza kaamua hivi, Hiyo hiyo kilo moja ukaigawa kidogo, ukaichanganyia rangi. Ndio maana unakuta kwamba upande huu ni nyekundu, upande huu huku ni njano, au ukaiweka sehemu mbili, juu ikawa nyekundu, katikati ikawa ya blue. Lakini mara nyingi hii food color huwa hatuitumii kwenye kuchanganya. Food color huwa inakuja kutumika baadaye, ambayo nitaeleza. Kwa hiyo food color unaiacha kwanza, kwa sababu hii inakufundisha ni ya kimataifa. Kimega keki unakutana nyingine nyekundu afu na nini na nini, ujue huyo amefanya usanii kupendeza, kupendezesha tu. Food color matumizi yake huwa yapo baada ya kutengeneza hii keki kwa nje, ambayo tunaenda kuyaelezea sasa. Baada ya hiyo food color ndio tumesema tuiache kwanza. Huo waya ambao ndio upo, mixer machine kama ulikuwa nayo, tunakuja kwenye oven kama ipo. Kwa ule mchanganyiko ambao umeshaweka kila kitu sasa mle, kinachotakiwa sasa nini? Je, una mixer machine au una wire whisk? Ndio kazi zake zinakuja sasa. Kama hauna mixer machine, tumia ule wire whisk sasa kuchanganya vile vitu vyote ambavyo umevirundika mle. Ndio unaanza kufanyaje? Kuchanganya. Huwa ni shughuli kweli kweli, ikae vizuri. Isikae upande mmoja imekaa vizuri, kwingine imekaa vibaya. Ndio kazi ya wire whisk. Kama una mashine ambayo ni mixer machine, ni kitendo tu cha kuweka ukutani pale, unaiunganisha, unaichukua ile container yako ambayo umeiweka pale na mavifaa yote, unadumbukiza ule mkono ule wa mixer machine, inaanza kuchanganya yenyewe. Wewe unaangalia tu inachanganya mpaka ule mchanganyiko unakaa vizuri. Ndio maana hapa tumeweka mambo mawili. Hii wire whisk unaitumia kwa mkono. Hii mashine ukishaiseti inachanganya yenyewe. Nafikiri sasa umeelewa tofauti yake kwa sasa hivi, wire whisk na mixer machine. Sasa ukishamaliza vyote hivyo, umeshachanganya sasa kila kitu. Hapo cha kuzingatia kwenye keki huwa hatuweki maji. Mtu yeyote asikwambie mbona nzito, weka maji kidogo, umeua bendi. Yaani umeharibu kabisa. Keki haiwekewi maji. Kwa hiyo mchanganyiko ule ambao maji yake yatatumika pale ni yale mayai pamoja na hiyo Blue Band, ndio mchanganyiko ambao tutatumia. Ndio maana tunatumia kuichanganya kwa mkono au kwa mashine. Hakuna kuweka maji. Yaani hapo tunazungumzia maji hamna. Kama maji yapo ni wewe labda kunywa kama kazi imekuwa ngumu, au labda kunawa mikono kama unahisi kwamba nimechafuka. Basi ndio kazi ya maji atakao kuwepo hapa, lakini si kwa shughuli nyingine zaidi ya hii kunawa labda na kunywa kama unasikia una kiu. Si tunaelewa hapo? Kuna kanuni ambazo hazikwepeki. Mtu akisema hii keki niweka maji, amekuuzia mbuzi kwenye gunia. Yawezekana ndio hizo tunasumbuka saa zingine. Sasa akisema ameweka maziwa, yani amekosea. Keki haiwekewi maziwa. Keki inawekwa cream ya maziwa. Tena cream yenyewe unapoiengua, usiengue na maziwa. Unaiengua yale maziwa yasiwepo. Unachukua ile cream peke yake. Maji hayawekwi. Sasa basi. Naam. Vizuri sana. Ni kwamba kwenye ganda la limao, kama umekosa vanila, si ndio? Ganda la limao unaotakiwa ukwangue, unahakikisha unakapata tu kale keupe kale. Kale ka kijani si ndio nakakuta kwenye limao. Usiruhusu lile jeupe ukalikwangua. Unakwangua ile kijani tu ile ya kwanza, unakwangua juu juu kama unaogopa vile. Unakusanya tu ile. Kwa hiyo unapokutana kidogo na ile nyeupe, una hiyo sasa tunasema kwamba ni mbinu ya kienyeji zaidi. Ndio maana wenzetu walichoshwa nayo mambo, wakasema mambo gani haya, wakapuuzia, wakaweka nini? Vanilla. Wakaingia kwa sasa vanilla sinaweka tu hivyo na kwa hiyo kinachotakiwa lile jeupe usilifikie, usilikwangue lile.
Unapokwangua, unapolikaribia ile jeupe basi ndio inayotakiwa ile ya kijani, ile ya juu. Okay. Pale unapokwangua kama nilivyosema kwamba vitu vyote hivi, ngano, mayai, vanila vitawekwa pamoja kabla hujaanza kuchanganya. Ina maana utakapoanza kuchanganya sasa itachanganywa vyote, vitu vyote vinachanganywa. Tatizo la keki, ukisema hiki nichanganye peke yake na hiki peke yake, uwiano unakuwa hamna. Kwa hiyo weka vitu vyote, ndio maana hupa vifaa kwamba kuna wire whisk au mixer machine. Kwa hiyo vitu vyote vile unapoanza kuchanganywa, mayai, ngano, hiyo baking powder, sukari, unachanganya vyote vinachanganywa. Ambacho tumekiacha ni ice sugar, ndio tumeiacha pale. Ukijani hauna maji maji, ila ukiibinya hivi sawa, huwa ina asili ya mvuke. Yale sio maji, ina asili ya mvuke. Na hata unapoimenya hivi, ukija kuangalia kwenye mkono wako itakuwa imekuambukiza kama kinani fulani hivi. Sasa tunachokikwepa ni yale maji ya kwenye lile tunda lenyewe, hayo ndio hayatakiwi. Tunataka yale yenye mvuke, yale lile limao, yale maganda yale ndio tunayoyataka. Yale hayana maji wala hayana tatizo. Hakuna? Ni kwamba kuna tutofautishe, mama nimeshakuelewa vizuri. Tofautishe kumenya na kukwangua. Usilimenye kwa kufanya chwali katoka zima zima. Nimesema kukwangua. Yaani ukikwangua unatakachokipata ni unga unga kwenye hilo ganda. Ila ukikata kwa kufuata kile kisu chwa, ukikata vizuri, utakutana na kipande kizima kizima. Ukikiweka kwenye mixer machine kitazungushwa ndio, lakini sio lengo. Kwa hiyo kuna kukwangua na kumenya. Sasa hapa hatumenyi, tunakwangua. Yaani unakwangua. Unajua hayo maswali ndio nasema kwamba ni mazuri sana. Nafikiri ndio yaliwasumbua wakaamua kuweka vanilla. So mwingine aliambiwa tunataka hayo maganda hayo, yeye akamenya, mwingine akakwangua, mwingine akakata vipande vidogo vidogo kuja kuwa keki ikaharibika, wakaona huu ni ujinga, wakaachana nayo. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni ule unapokwangua tunapata tule tu unga unga tule. Japo limao itakuwa ni bichi, lakini unapata ule unga unga. Kwa hiyo ni namna ya kukwangua na kukwangua trrr, trrr, sio kwamba utalimenya kidogo kidogo, hapana. Si nimeeleweka hapo? Okay. Sasa basi. Naam. Labda kwa lugha nyingine inawezekana ni mchapio, ila kwa muonekano ni kwamba ule waya huwa una kama pisi zimepishana, yani kama 12 hivi mkao wake, na unapoichanganya ule waya unakuwa umeshikwa hivi, unashikwa hivi, alafu chini kunakuwa na kidude kama maiki ambao nyaya zake zimepishana. Nafikiri ndio mchapio kwa lugha ya Kiswahili, lakini tunaita waya whisky. Naona tunaenda vizuri sana. Unajua mimi nilipewa kanuni moja kwamba ukiona maswali mengi yamezidi, maana yake watu wanafanyaje? Wanaelewa. Hilo ukiona kimya, maana yake bora liende. Unaona? Kwa maana hiyo mimi nafurahi kwamba hatua hadi hatua watu wanauliza maswali, maana wanaelewa. Kwa hiyo sasa tumeshachanganya kila kitu. Tunapochanganya ule mchanganyiko wetu tutapata ni kitu kimoja kama uji, si ndio? Kwenye container lile, container lile ambao tumesema. Sasa unakuja container la pili ambao sasa ni ile tini. Unachukua ule uji wote ule ambao umeshaukoroga kama uji wa mandazi, sijui wa vitumbua, si ndio? Unamimina yote kwenye tini. Sasa ile tini yako inategemea umeamua kuchukua tini ya kopa au ya kisu au ya square au ya duara. Ni wewe mwenyewe sasa unamimina pale. Ukishamimina mle, unaichukua sasa kama ilivyo bila kuweka kitu chochote. Ina maana hapo umeshachanganya vyote. Labda kabla sijaenda mbele zaidi, mtu atauliza sasa kazi ya vanilla nini? Vanilla unajua kazi yake nini? Ni ndogo sana. Mayai kama mayai mabichi huwa yana tabia fulani ya shombo. Kwa hiyo tunapoweka vanilla kwenye keki, kazi yake ni moja tu, kukata ile shombo ya mayai. Si nimeeleweka hapo? Kazi yake ni moja tu, kukata shombo ya mayai. Ndio maana tunaweka vanilla. Keki ukitaka upishane na gari la mshahara, usiweke vanilla au limao. Utaweka pale, ukija kufungua mayai huwa hayafichiki. Mbona hii keki inanuka mayai sina nini, wakati kumbe mayai yamo mle. Kwa hiyo ile nakata ile shombo ya mayai, ile shombo shombo ile. Ndio kazi ya vanilla au limao. Hiyo ilo ganda la limao ndio kazi kubwa. Naam. Strawberry ndio. Ni kwamba vanilla kweli zina ladha tofauti tofauti, inategemea na material walivyotengeneza kwa wao kule. Kwa sababu vanilla hawezi yeye kuwa na aina moja tu. Inawezekana ukaisikia kama nanasi au kama strawberry, inategemea wao kule kampuni hiyo wameamua leo waweke nini mle, lakini haipotezi maana ya vanilla. Flavor tu anasema wao wanaweka flavor zile, wanaziweka zile flavor kama inukie kama ndizi au inukie kama kitu fulani. Sasa yawezekana wewe ukaamua kwamba mimi nataka inukie tu kitu fulani hivi, labda kama nanasi. Kwa sababu unapoenda kununua ile vanilla watakwambia kabisa hii iko hivi na hivi na hivi, utaviona pale, labda hii na strawberry, hii na hiki, hii na hiki. Kwa hiyo unachagua wewe mwenyewe, ni kama rangi tu. Kwa hiyo kale kaharufu unakokasikia kale huwa inategemea hiyo kampuni muda huo wameamua kuchanganya kitu gani, lakini haiharibu maana ya vanilla. Kwa hiyo sasa tumefikia hatua kwamba tumeshachanganya vitu vyote, tumeshaweka kwenye ile tini. Sasa kile chombo chenyewe ambacho tunataka kwamba keki yetu tunataka iwe na umbo la hivi, kama ni la duara au la kopa. Wengi wanapenda kopa au wengi wanapenda duara, lakini ki-international au kimataifa duara ndio chaguo la kwanza. Duara ile ndio chaguo la kwanza. Lakini sasa hivi unaweza kukuta imekaa kama kisu, imekaa kama kopa. Sasa inategemea, lakini mimi tulivyofundishwa sisi ku international kimataifa, ile ya duara ndio chaguo la kwanza. Unajua kuna vitu vingi sana unaweza kukuta ngazi nyingi nyingi, unajiuliza hivi wanafanyaje? Kwa nini ina ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu? Nafikiri mshawahi kuona kitu kama kile. Huo ni ujanja tu, ubunifu zaidi, kwamba haiwezekani mimi kila siku keki iwe ya hivyo hivyo ya flat. Anaamua mtu kuweka ngazi. Kinachofanyika hapo, sawa, ile tini ya kwanza inakuwa kubwa, anaweka. Kama ameamua hiyo kilo moja anaigawa. Si ameshaichanganya, anamimina tini ya kwanza inakuwa ni kubwa, ya pili inakuwa ndogo kidogo, ya tatu inakuwa ndogo kidogo. Kwa hiyo inaweza ikawa na ngazi tatu. Hasa unaanza kushangaa kwamba imekuwaje. Na katika kuzitengeneza inawezekana kama umeamua kulingana na tini unavyotaka umbo liweje. Ndio maana unakuta kwamba imebebana. Nyingine kuna keki siku hizi wanatengeneza ukuta kubwa kabisa. Inategemea na tini. Lakini ni kanuni hizi hizi, anafuata kanuni. Kama utakuwa na kilo 2 unadai mayai 32. Kama una kilo 3 unapiga mahesabu tu. Kwa hiyo sasa hivi vitu vyote umeshavichanganya, tunatarajia sasa kwenda kwenye kupika. Tofauti yetu sasa na wale kwa sasa hivi, haya mayai 16 ndiyo kanuni ya keki ya kimataifa. Sasa mtu akija akasema hivi, mimi bwana, mbona harusi fulani nitengeneza tu mayai 12 na ilitoka vizuri.
Mbona mimi nilitengeneza tu mayai 15 na ikatoka vizuri? Pale ukiangalia kuna mistake ambayo lazima utaigundua tu. Aidha keki inaweza ikawa ngumu au inaweza ikawa laini zaidi, kwa sababu kuna kitu kina miss. Lakini hii standard ukiiweza vizuri, ina maana inakuwa standard inayotakiwa, ile high quality, sio low quality. Nafikiri mlishawahi kushuhudia keki zingine laini sana, lakini unaweza kaalikwa sehemu nyingine keki ukakutana nayo ngumu sana. Hapa ndio waga kuna mambo. Aidha kimoja amepunguza, hasa kwenye mayai. Wengi sana wanapiga bao kwenye mayai. Nakwambia mimi na mayai 8 bana. Analazimisha kilo 1. Kumbe hapa kihesabu ni kwamba mayai kama 16. Kama ana mayai 8, unamwambia lete hayo mayai yako unayotaka, lakini tutatumia nusu kilo. Kama una mayai 4, sawa, nitatumia robo kilo. Si tuko pamoja? Ni hesabu tu. Lakini sasa mimi na mayai 2, ipo keki ya mayai 2, nishai kutengeneza. Ni hesabu tu. Ina maana ile robo na igawa tena. Kila kitu kinagawika hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu ana katini kadogo dogo anatengeneza keki. Nafikiri mshawahi kukutana keki zingine za 1000 zinauzwa, ziko kwenye packet. Unajiuliza anatengenezaje? Kama kuna kitu kina miss, nikiila mimi nitajua kitu gani hakuweka, kwa sababu najua. Kwa hiyo nafikiri hata wewe kuanzia sasa hakuna mtu atakaye kudanganya. Inawezekana ukaamua kufungua kibanda chako cha keki. Unajua keki ni kitu ambacho adimu. Sijawahi kuona mimi kwamba leo familia yetu tumeamua kutenga keki tule kama chakula. Keki ni kitu kidogo sana. Unakatiwa, mnagawana, mnagawana, kinaisha. Ni kama champagne. Hamna mtu anayenunua champagne akakaa akaanza kunywa kama kinywaji. Hakuna. Kuna vitu ambavyo adimu sana. Champagne ina gharama kubwa, lakini inafunguliwa, inamwagika, watu wanagawiwa kidogo kidogo basi. Ila hamna, huwezi kumkuta mtu ameagiza champagne. Champagne nafikiri tunaifahamu. Kama hatuifahamu ni hii ambao wanaifumua kwenye maharusi. Hakuna anayeagiza akaiweka hapa akakaa akaanza kunywa. Watakushangaa wote kwamba huyu vipi huyu? Wakati ni kinywaji ambacho kinapendwa sana. Hata keki mara nyingi huwa ni hivyo kwamba ni kitu adimu. Hivyo basi ni chakula tu ambacho ni cha muda mfupi tu, tena kadogo. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa hii ni tamu sana, imejaa sukari. Wewe kwenye kilo 1 umeweka robo kilo sukari. Kilo 1 lazima uweke robo kilo sukari. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu wanajikatia kidogo kidogo. Huwezi ukasema leo chakula cha jioni, leo tunakula keki. Ndio imeisha hiyo familia tunakula keki. Wote watashangaa kwamba sasa imekuwaje? Nafikiri vitu kama hivyo. Sasa basi tunaingia sasa kwenda kuipika. Tumeshachanganya vitu vyetu vyote, tumeshakoroga kila kitu. Sasa ule uji wetu tumeshauweka kwenye tini ambao tunasema container ambao tunataka keki yetu hiyo yaaje. Sasa tunaitoa kwenda kupika. Hatua ya ngapi sasa? Ya tatu. Kwa hiyo sasa kuitoa pale tunaingiza kwenye nini sasa? Kwenye oven. Oven yako sasa. Japo chaguo la kwanza mimi nasema oven. Tunaweka pale kwenye oven. Hiyo oven utakapoiwasha, nilipata swali moja, mtu alisema bwana, nimetekeleza kila kitu lakini mbona juu imeungua? Hii oven bwana, unapoweka unaiwasha kwa nyuzi 160. Nyuzi 160 unaiwasha. Hii keki jamani huwa haiwekwi alafu kaanza kusalimiana na mtu, za siku ngapi? Si nini? I see, utakuta sio keki. Unaiwasha nyuzi 160. Lakini kwa muda gani? Dakika 25. Ni mahesabu tu, wala sio magumu sana, haihitaji hata kwenda chuo kikuu. Umeshawasha taa, sababu si imeonyeshwa kila kitu, imeandikwa pale 160. Unaiwasha taa, inaanza te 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 te. Wewe sasa utakaa namna hii, unaangalia muda wako, dakika 25. Sawa? Zikifika dakika 25 Unachukua ile sasa, ina maana pale unachukua katika kuiangalia keki kama imeiva, huwa hatufunui hivi, sijui unaishika shika hivi unafanyaje? Huwa tunachukua sasa ile special wire ambayo nimewaambia sasa, ule waya ule ndio kazi yake. Huwa tunachoma, unachoma hivi, unaiangalia, ndio tunaitesti kwa kuangalia hivyo. Hatushiki kwa sababu ukishika hivi huwezi kupata jibu, inawezekana ikakudanganya pale juu. Kwa hiyo tunachoma katikati, inasemaje? Utaona aidha ina maji maji bado au imekuwaje. Kwa hiyo zikiisha dakika 25 kwa nyuzi kwa joto hilo la 160, una adjust tena, unaongeza, unawasha 180. Yaani sio kuzima na ukawasha, unaongeza tu ta 180, lakini kwa muda wa dakika 10. Hii keki haihitaji hata usumbufu. Ukizingatia hapa watasema huyu jamaa mchawi, kumbe na uchawi hamna. Kwa muda wa dakika 10, 180 joto hilo kwa muda wa dakika 10. Baada ya hapo hiyo keki unasogeza tena, unawasha 185, unaongeza 5, nyuzi 185 kwa muda wa dakika 10. Si tumeelewana hapo? Kwa hiyo kuna hatua ngapi? 3. Na zote zina maana yake. Ukiwasha 180 toka mwanzo itaiva juu, katikati haitaiva. Ndio jibu lile linakuja kwamba mbona keki upande mmoja ni imetepeta? Huyu hakucheza na mashine. Ukiwasha 160 mpaka masaa yote, kinachotokea nini? Pale juu itaiva, haitaungua, lakini itaendelea kuwa ngumu kwa sababu ina tabia ya sponge. Sasa kadri inavyopikwa muda mrefu inakuwa ngumu. Ndio tatizo la kuwasha nyuzi 160 mpaka iive. Ndio maana ameweka ngazi. Kwa hiyo 160 ni ya kwanza kwa muda wa dakika 20, 180 ni ya pili kwa muda wa dakika 10, 185 ni ya tatu kwa muda wa dakika 10. Ukija kuangalia hesabu yako hapo ya dakika, na hisi mmepata dakika ngapi? Keki inapikwa kwa dakika ngapi ukijumlisha hizo dakika? Dakika ngapi? Kumbe mtu asikudanganye. Keki inapikwa kwa muda wa dakika ngapi? 45. Lakini unazipataje? Ndio mgawanyo wake hapa. Ni rahisi sana. Sasa mtu akwamba keki ina kazi sana, masaa matatu, si ni nini? Ambaye mbona inapikwa dakika 45 tu? Nani alikudanganya? Ambao mahesabu yanasema hivyo. Ndio tofauti ya watu wanavyokuwa wanasumbua watu. Yawezekana ukaikuta keki ngumu au imetepeta. Ni kanuni, na keki huwa haijaribiwi. Haijaribiwi kwamba ngoja nijaribu. Hapana. Keki utatoa tofauti sana. Inaweza katoka kama ugali. Inaweza katoka kama ugali kabisa. Na hii mtu mara nyingi hata kama ukimpa, ndio maana ni special order hizi zote. Uwezo kukuta anatengeneza tu kila siku, yeye kaamua tu kutengeneza. Mtu ukimpa hii kazi, ina maana inahitaji akili itulie pale. Kwa hiyo sasa ukishamaliza dakika 45, kinachotokea pale kujiridhisha tu. Zima ile mashine, toa pale ile tini yetu, ina maana itakuwa ni ya moto. Itoe pale, chukua ule waya tena, choma, angalia. Ina maana itakupa jibu kwamba mwanzo wa kuchoma mpaka mwisho, ina maana juu patakuwa pagumu, alafu katikati itapita free mpaka mwisho itakuwa ni ngumu mwisho kule, kwa sababu oven ina tabia kuivisha juu na chini. Lakini ukizingatia kanuni, ina maana yani kwamba umeshafaulu hapa. Yani haihitaji hata kusema huyu bwana mbona haonji, ni professional. Mbona nimezingatia hapa, kama nitafeli hapa basi sifai kuwa mpishi. Ndio maana yake. Hatua inayofuata sasa ambayo tumesema ni ya 4, Si ndio? Tulifika hatua ya tatu. Ya nne, kwanza hiyo hatua ya tatu unaiacha inapoa. Unaiacha kwanza inapoa. Sasa kupoa inategemea na tini yako umetumia ile container ya aina gani. Kuna container zingine zinatunza moto zaidi. Inaweza kawa ya moto sana nusu saa au saa moja. Kwa hiyo inategemea na mazingira vile vile. Kupoa kwake inategemea na ile container uliotumia. Nyingine anatunza joto zaidi, nyingine inawahi kupoza. Kwa hiyo itakupa jibu wewe mwenyewe kwamba je, imepoa sasa? Ikishapoa inabidi uitoe mle sasa kwenye ile container sasa. Unaitoa kwenye container, umeandaa kama ni ubao wako sasa, ambao ndio hatua ya nne. Tumesema kwamba ni 4 container. Unaandaa ile hatua ya nne sasa, unaitenga pale. Kinachofuatia unachukua kisu. Kisu kile unaanza kuishape. Unatafuta nini? Umbo. Umbo liko tayari sawa, lakini unaishape kutoa. Kumbuka juu itakuwa ni ya brown na chini ni brown, si ndio? Kwa sababu moto wa juu lazima utakuwa umeumiza kuliko katikati, na huku chini kwa sababu oven ina tabia kuwaka juu na chini, inaivisha juu na chini. Kwa hiyo sasa ukitoa keki yako, rangi yake kwa nje itaonekana kama ubao huu, kwa nje itakuwa brown. Sasa ile brown kinachotakiwa sasa unaanza kuishape. Unakata kuishape, sio kukata, unaishape kutoa yaliyoungua ungua. Unaanza kuilemba sasa ile keki. Ukishaishape vizuri kila kitu, kinachofuatia ndio tunakuja sasa ile kazi yetu sasa. Tulisema nini tumeacha? Kama unakumbuka, ice sugar tumeiacha, si ndio? Lakini kuna mayai pia tumeacha, si ndio? Alafu kuna food color tumeiacha. Ndio kazi yake sasa inakuja. Unagonga yale mayai mawili, sawa? Unayakoroga. Si umeshaitoa kila kitu? Unagonga yale mayai mawili unayakoroga. Unachukua icing sugar unachanganya mle. Unachukua rangi yako ile sasa ambayo umeamua kuchagua kama ni ya blue au kijani, unaichanganya mle. Unakoroga. Usiniambie kwamba mayai kwa nini mabichi. Hatupiki mayai kwenye keki, haya mawili hayapikwi. Haya yaliyochanganywa huku yatakuwa yameiva. Tunarudi tena kwenye nini? Ile vanilla. Sawa? Ile vanilla tutaweka tena kwenye yale mayai. Au kama ni maganda ya limao tutaweka yale mayai kwa ajili ya kutoa ile shombo. Sasa ule uji sasa tutakapochanganya vanilla tumechanganya, mayai yale mawili tumechanganya pamoja na hiyo rangi ambayo ni food color, lakini na icing sugar. Sisi tumechanganya pamoja. Kinachotakiwa sasa ndio unachukua kazi iliyokuwa imebaki ya ile syringe, ndio kazi yake sasa. Nafikiri kuna kitu tumesema syringe, ile pipe, si ndio? Ule uji wote, uji ule unaujaza mle. Unaujaza mle. Syringe ile yawezekana ikawa ni ndogo, inategemea umechukua aina gani. Sio lazima uji wote uishie mle. Kwa hiyo unakuwa unajaza kiasi chake, ikijaa unasubiri. Kinachofuatia ni kuipamba keki. Kwa hiyo unaanza kunyunyizia pale juu ile umbo la kwanza ambao umeshalishape, unalifunika lote sasa kwa kuzungushia ile icing sugar pamoja na nini ambayo umeshaichanganya. Kwa nini tunatumia mayai? Hapa naomba mnielewe. Kuna watu wengine wanaweza wakatumia amira, ni hatari sana. Amira mbichi akaikoroga chwa, akachanganya, akafunika pale juu kwenye nini? Kwenye keki. Kweli itakuwa ni nzuri na kweli utakula, hamna tatizo, lakini madhara yake ni nini? Ngano mbichi mnajua ukiila, matokeo yake tumbo lazima likuume, si ni mbichi? Kwa sasa pale huwa watu wanachemka kitu kimoja. Kwenye kupamba keki hautakiwi utumie ngano, unga wa ngano hutakiwi utumie, inatakiwa utumie mayai mabichi. Mayai mabichi ni protini, hayana shida. Hamjawahi kuona watu wanakula mayai mabichi? Yai bichi halina nini? Issue ya kula yai bichi ni ile shombo, utawezaje kulila?
Lakini kama haina shombo, yai bichi ni zuri. Ndio maana kitaalamu tunatumia mayai mabichi katika kupamba ile keki. Kwa ule mfuniko wa juu unaoona ule pale huwa umechanganywa mayai mabichi, vanila pamoja na icing sugar. Ndio maana ile ukilibandua hivi lile ganda lile ukilila ni tamu sana. Kwa nini? Ni icing sugar peke yake, ni icing sugar ndio imetawala mle. Lakini kupamba pale juu hatutumii sukari. Ule uji wa kupambia pale juu ambao umeuchanganya na mayai hatutumii sukari. Ndio maana ameweka icing sugar. Akiweka sukari anaharibu. Sukari ina tabia moja, ikikaa muda kidogo inaanza kutoa maji maji. Uje uweke sukari, uje uone sukari ina tabia moja. Umeandaa keki yako umeichanganyia ile sukari, utashangaa mchiriziko unatoka chui, unajiuliza unatoka wapi? Ile tabia ya sukari ndio ilivyo. Ndio maana hatutumii sukari kama sukari. Icing sugar imetengeneza matirio tofauti. Kwa hiyo sasa tumeelewa hapo namna inavyokuwa. Kwa hiyo utaipamba sasa, kwanza utaifunika yote, lakini hiyo hiyo pipe hiyo hiyo ambayo umechanganya na rangi unayoitaka inatumia hata sasa maandishi. Mtu anakuandikia happy birthday Joyce, hiyo hiyo anayoitumia. Unashangaa keki unakuta imeandikwa jina, ametumia nini? Ni hiyo pipe ambao maandishi yale pale unaweza ukakata na ukala, kwa sababu ni mayai pamoja na vanilla, lakini pia na icing sugar. Ndio maana yale maandishi hata ukibandua hivyo kalila ni tamu. Kwa nini tunaweka vitu kama hivyo? Kuna marembo mengi sasa ambao ni addition tunasema. Mtu anaweza akaamua akachukua strawberry akachomeka chomeka hapo ni nini, hiyo haipo kwenye kanuni. Ni mtu tu ameamua kwamba keki sasa naweka na tumaua, anachukua maua anachomeka pale. Kwenye kanuni haipo, ila hauzuiwi. Lakini vitu ambavyo nimevitaja hapa ndio viko kwenye kanuni. Kwa hiyo utaandika unavyoweza, kama labda hongera kwa nini sijui, utaandika wewe mwenyewe baada ya kufunika pale. Kwa hiyo ndio maandalizi ya keki kwa ujumla yako vile. Sijui kuna mtu nimemwacha hapo kidogo.